Mwanangu.
Basi mama.
Sandra mwanangu jamani.
Basi basi mama, basi.
Sandra mwanangu.
Sasa mke wangu, mimi nitoke kidogo nikasalimie ndugu na jamaa, marafiki. Najua leo siku 7 ile kama nimekaa mwaka. Nikapunga punga upepo kidogo nje.
Sawa, ila uwe makini huko unakoenda. Najua naondoka kwa muda mchache, lakini nitakumisi sana.
Wewe tena. Yaani mara hiyo hujanichoka tu.
Naanzaje kuchoka mume wangu wakati nakupenda sana?
Basi kuwa makini baby. Mjomba, kiukweli mimi nakushukuru sana. Na nimetumia siku ya leo kuja kukupa shukrani. Umenifanyia vitu vikubwa sana katika shughuli yangu. Kuanzia mwanzo, kati mpaka mwisho. Na nimeamua kuja leo nimemaliza 7 kuja kutoa shukrani zangu mjomba.
Mi pia nakushukuru mjomba, na tumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Lakini na jambo moja la msingi, mpende sana mkeo.
Achana kabisa na maswala haya ya wasichana wasichana hao. Kwa muda huu si muda wako sasa. Mpende sana mke wako, hapo utakuwa umetimiza lazi yangu mimi mjomba wako, lakini vinginevyo mjomba, utakuwa kidogo utapoteana. Mpende sana mkeo. Lakini pia mjomba, kwenye ndoa kuna mitihani mingi sana, hususani watoto wa kike wanakuwa akili zao ni za kitoto sana. Kwa hiyo unahitajika ushinde moyo, sawa? Mkeo unaweza akarudi akanuna bila sababu yoyote, hilo jambo usishangae, ni jambo la kawaida. Unaweza ukarudi asikusalimie wala asikufanye vitu hivyo, vitu hivyo havikwepeki kwenye ndoa. Lakini usia wangu kwako mjomba, mpende sana mkeo. Hayo mambo madogo madogo, kaa na mkeo, zungumza, malizeni. Ndivyo ndoa ilivyo. Wazazi wako walikuwa hivyo, hata mimi mjomba wako nimepitia kwenye mitihani hiyo. Hakuna ndoa isiyokuwa na dosari mjomba. Mpende mke wako.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Labda na mimi nikuahidi. Kiukweli sitokuangusha. Kama ulivyoweza kunisimamia kwenye shughuli yangu mpaka imeisha, basi na mimi nitakuahidi katika ndoa yangu sitokutia aibu. Nitaishi vizuri na mke wangu, nitampenda, nitamjali, nitapambana kila hali na mali. Sitaki kuja kumkwaza mke wangu.
Sawa, na mimi nashukuru pia kwa kuniitikia na kuniheshimu mjomba wako. Zingatia, weka akilini hilo jambo.
Mami ndo naenda mjini hivyo, ila ninavyoondoka sitamani kukuona ukiwa kwenye hali kama hii hapa, kwa sababu kama ni msiba tayari umeshatokea, tunatakiwa kukubaliana na matokeo. Unavyokaa hivyo muda wote unalia, sijui unahuzunika, ni kama unamkufuru tena Mwenyezi Mungu. Alafu kingine, hata ninavyoondoka hapa, ikitokea changamoto yoyote, usisite kunipigia simu na kunieleza.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Wende salama, lakini huko mjini uwe makini na barabara, maana huko mjini simba wenu ni magari.
Sasa mama yangu, nimekuelewa, nitakuwa makini na pia nakutakia tu siku njema na maisha mema.
Haya mwanangu.
Bi Migomba, kwanza nikupe pole sana
Asante.
kwa msiba uliokutokea. Hii yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Alilolipanga Mungu hatuwezi kupangua. Na pili, samahani sana kwa kutokuhudhuria katika msiba. Ni majukumu ya kikazi ndiyo yalinifanya niwe bize. Si unajua kampeni zimekaribia. Kwa hiyo tunasafiri mara kwa mara, ndiyo maana sikuweza kuhudhuria.
Asante mwenyekiti, nashukuru kwa vile unatambua mwanakijiji wako, mwanachama mwenzako amepata matatizo, na kwa moyo wako ukafikiria Mwanachama wangu amepata matatizo, kwa nini nikae nisiende? Yaani hilo ni moja ya kuwa na moyo wako wa huruma. Najua hiyo imedhihirisha unawapenda vipi wanakijiji wako. Kwa hiyo mwenyekiti, Mwenyezi Mungu akuzidishie moyo huo huo, uwe na moyo wa upendo hivyo hivyo. Maana angekuwa mtu mwingine, umeenda safari mimi sijui, na umerudi pia mimi sijui, angebaki tu mwenyewe, angeendelea na maisha yake. Lakini kwa moyo wako Mungu azidi kukubariki mwenyekiti.
Amen, amen, amen. Kitu kingine, tatizo lolote litakalokukuta ama ukiwa na shida yeyote mama yangu, usisite kuja nyumbani. Haya mama.
Kivipi niumie wakati unajua kunipembeleza? Kitaka ntulie, nipe love nitakudekeza. Jua mapenzi kikohozi, oh, na kuyaficha mi siwezi, yeah. Kama ukikubali, kila kitu nitakuweka wazi. Ukikubali, nikupeleke kwa wazazi. Ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ukikubali, bali tafurahi kama ukikubali, ah, tafurahi kama ukikubali, yeah.
Mama, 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 mbona kama upo mbali?
Ni kweli niko mbali, yaani kila nikiwaza nahisi mwanangu Sandra hajafa, naona kabisa mwanangu yuko mzima.
Mama, tatizo lako unawaza sana. Hiyo ni mipango ya Mungu.
Ni kweli, lakini siamini. Yaani roho yangu haiamini kabisa kama Sandra amekufa. Naona kabisa mwanangu yuko mzima.
Usiwaze sana, utajipa pressure na itakupoteza.
Yaani kwa macho ya kawaida, yani wewe huwezi kuona, lakini kile kifo kile sio cha kawaida. Yaani pale kuna mkono wa mtu tu lazima, yani hiyo isiwe. Yaani mtoto watu wamemuua kwa sababu hii moja tu, wana roho mbaya. Mtoto watu Sandra alikuwa mtoto mmoja mzuri sana, ana tabia nzuri, anacheka na kila mtu, yani alikuwa hana ugomvi na mtu yoyote yule. Lakini kwenye ile familia, wana roho mbaya.
Ngoja nikwambie ndugu yangu Zomba, hebu acha dhana potofu. Sandra hajarogwa, kwa sababu hii kila siku ni mifano ambayo tunaiona. Sasa unaposema karogwa, Sandra karogwa, mimi naamini hajarogwa kabisa. Ni mipango tu ya Mungu kaka. Hebu niamini hilo swala.
Yaani wewe ndugu yangu, yani wewe, mimi nakwambia ukweli kabisa, yani wewe kila siku utabaki kuwa nyuma. Yaani kila siku utabaki kuwa nyuma. Hivyo ni mtu ambaye huwezi kukaa na kungamua, eh? Yaani kwa nini kila siku yani wawe ni wanawake tu katika familia ile ndio kila siku ndio wao ndio wanaokufa? Kila siku ni wale. Yaani ni wao tu, ni wao tu. Ah, ndugu yangu, hata mwenyewe huwezi kujiongeza kitu, yani kiweza kujiongeza huna.
Unasema tu kifo cha kawaida, cha kawaida. Mbona hawafi watu wengine huko kusema tu labda hapo fulani fulani fulani, familia ni familia ile tu. Na watu wanakufa ni wanawake. Mimi nikwambia kitu kimoja. Kama unaendelea kuamini hivyo, ipo siku utakuja kukuta jambo na utakuja kuamini hichi mimi ninachokuambia hapa. Kaa tuendelee kuona. Fuatilia tu mchezo jinsi unavyoendelea, utakuja kuamini. Fa mchezo bwana. Watu wana roho mbaya duniani hapa. Duniani watu wana roho mbaya. Yaani kuna watu duniani hapa hawapendi kuona maendeleo ya mtu.
Sandra mwanangu, nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu. We mwanangu, ushakuwa mdada, binti wa kuolewa. Umeniona mimi mamako mimi nimeolewa binti mdogo tu, nikawazaeni nyote. Na we mwanangu ukiolewa itakuwa furaha kwangu, unaniletea mjukuu. Hakuna kitu kizuri katika maisha au katika dunia kama ukiolewa kuliko ukarukaruka ukaleta mimba nyumbani. Hilo ni jambo la aibu sana. Heshima ya mwanamke ni kuolewa, sio tiwe mimba huko uilete nyumbani, ni aibu. Sisi wazazi wenyewe inakuwa ni aibu kwetu. Nakupenda mwanangu, na ndio maana nakushauri olewa mwanangu. Kama kuna mtu anakwambia anataka kukuoa, mwambie alete barua. Umeelewa mama?
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na nikuahidi tu jambo moja. Sitobeba mimba kukutia aibu mamangu. Tatunza heshima yako.
Nimefurahi sana kusikia hivyo mwanangu.
Mpenzi wangu Chibu, mimi na wewe tumekuwa wapenzi kwa muda mrefu sana. Isitoshe unanijua na kujua, lakini mimi umri unaenda. Nilikuwa naomba uende nyumbani ukajitambulishe unioe.
Sandra, kiukweli hilo ni jambo jema sana, na sijui watu wamefikiria nini mpaka wakaamua kulisema. Kiukweli, moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviwaza sana ni juu ya hili swala kukuoa. Mimi natamani sana nikuoe, natamani nikuite mke wangu, natamani tuishi wote sehemu moja, na sio kila mtu anaishi nyumbani kwao. Lakini mimi nina changamoto moja. Maisha yangu kwa sasa sio mazuri, sina kipato, sina harakati yoyote inayoniingizia kipato mimi. Yaani kiufupi maisha yetu sio mazuri hata kidogo. Sasa hapa ni mimi tu na dada yangu. Najaribu kufikiria ukiongezeka na wewe kwenye familia yetu tutaishi vipi? Tutazidi kuwa na maisha magumu zaidi. Mimi naomba kitu kimoja kama utanielewa. Naomba unipe muda kidogo. Nipe muda nijipange kimaisha. Na nitakapopata pesa basi nitakuoa mpenzi wangu. Sawa?
Sio hivyo Chibu. Nani aliyokuambia kuwa akijipata ndo ataoa? Wangapi wanaoana wakiwa na hali ya chini na wanainuka wote? Mimi niko tayari kuvumilia hali yoyote iliyokuwa nayo. Muhimu tu ili niweze kuwa mke wako.
Naelewa hilo. Na natambua ni jinsi gani wewe ni mvumilivu sana. Kwa sababu mpaka hapa tu umenivumilia vya kutosha. Naomba nikuahidi tena. Nitakuoa. Sawa?
Sawa.
Tabasamu basi kidogo.
Sandra, nilichokutia hapa nataka niambie, unaolewa ama uolewi? Maana naona unataka kuniletea mimba hapa ndani. Mimi mama yako nimeolewa nikawafurahisha wazazi wangu, sijazaa nyumbani kwetu mimi. Kwa hiyo kama sikumtia mzazi wangu aibu, na wewe huwezi kunitia aibu. Naomba unipe jibu, unaolewa uolewi?
Lakini mama, mimi sijakataa. Mimi nitaolewa, lakini bado namtafuta mwanaume sahihi kwangu.
Unamwangalia mwanamume, unamwangalia kivipi? Mimi mbona babako sijamwangalia?
Sitaki upuuzi huo. Umenielewa vizuri? Naenda zangu hivi, nikirudi nataka jibu. Mpuzi mmoja we.
Chibu, nimekuita hapa kutaka kujua swala langu la mimi kunioa limeishia wapi.
Sandra, bado nalifanyia kazi swala lako. Sawa. Lakini changamoto yangu mimi ni moja tu. Kama nilivyokuambia hapo awali, sina pesa. Na kama unavyojua siku hizi ndoa imekuwa ni gharama sana. Maisha yangu bado hayajakaa vizuri kukuoa. Nitakuwa afu nitashindwa kukuhudumia kweli? Huoni kama nitajizalilisha hapa kijijini? Mimi naomba univumilie, sawa?
Nikuvumilie? Hivi Chibu, unanichukuliaje mimi wewe? Unanionaje? Au unafurahi mimi ninavyodhalilika hivi mtaani? Nimegundua wewe unipendi, unataka kunichezea. Kwa sababu kila siku ninapokuambia swala la kunioa mimi unarukaruka tu, pesa pesa pesa, kitu gani?
Sandra, tusifikie huko basi nakuomba. Naomba ujaribu kunielewa ninachokwambia. Sijakuzoea hivyo mpenzi wangu. Nimekuzoea wewe ni mvumilivu, mpole na mstaarabu sana. Sasa kwa nini tugombane?
Sasa sikiliza, nakupa siku hizi 3. Usiponioa, uhusiano wangu mimi na wewe unaishia leo.
Unajua nini bwana Kicheko? Hapa kijijini masuala ya kichawi yamezidi sana, na kiukweli mimi binafsi sipendezi nayo kabisa. Kwa mfano familia ile kina Abigaili ni wachawi sana, na ndio maana mamake alipofariki wanakijiji wote walifurahia wakiamini dhana ya uchawi imetoweka. Kumbe amemrithisha binti yake.
Ni kweli ndugu yangu, na ndiyo maana kila binti ataenda kuolewa katika ile familia lazima afariki, na hata kama akijitahidi kukaa katika ndoa na akapata mtoto, mtoto wake lazima afariki, na wengine mtoto anafariki na mama pia hufariki. Mimi nina wazo ndugu yangu, unaonaje tukaanzisha kampeni ambayo tukakataza mabinti wa hapa kijijini wasiende kuolewa katika ile familia?
Hilo ni wazo zuri sana. Mimi nafikiri kampeni tuianze sasa hivi, ila hiyo kampeni tuifanye siri siri, maana isije kujulikana. Si unajua hapa kijijini jinsi palivyo.
Napaelewa ndugu yangu.
Tutapita kwa wanakijiji na tutawaambia.
Mke wangu, unajua kama ni mzuri sana. Yaani ni mzuri kiasi kwamba sitamani hata unatoka nje. Yaani ukiwa na kazi zako ndogo ndogo za kwenda gengeni, dukani, mara kumi ungekuwa na mtuma mdogo wako.
Mume wangu, muda mwingine pia mdogo wangu anachoka. Isitoshe mimi ni mwanamke, pia nimefundwa.
Kwa kazi kama hizi ni wajibu wangu.
Sawa mke wangu, sijakataa. Lakini unajua kama wewe ni mgeni, na isitoshe wanaume wa kijiji hiki wana tabia za ajabu sana. Wana tabia kucheza na binti za watu na kuwaacha. Na ndio maana sitaki nikuache unatoka toka nje.
Hata hivyo mume wangu, ngoja nikukumbushe kitu. Kuna muda itabidi mimi nitembee ili niweze kujua mandhari ya kijiji chenu. Au kama utakuwa uniamini, basi nitakuwa natembea na Tete.
Nakuamini mke wangu. Ila ukitembea na Tete itakuwa vizuri zaidi. Alafu nikwambie kitu.
Mimi ni njiwa wako. Wewe ndio unayenifuga. Sema chochote nitakusikiliza, ili mradi kimetoka kwenye moyo wako.
Nakupenda sana mke wangu. Natamani kila wakati, kila dakika, kila sekunde niwe nakwambia tu nakupenda, nakupenda, nakupenda mke wangu.
Hivi dada, kwa nini unajihusisha na masuala ya kishirikina? Kwa nini unafanya hizo shughuli? Yaani kwa nini umeamua kuwa mchawi? Na kama shida ni kipato, kwa nini usitafute kazi ambayo utajipatia kipato cha halali na maisha yetu yakaendelea? Kiukweli mimi kama mdogo wako sifurahii kabisa hili swala. Yaani sipendezwi nalo hata kidogo. Badilika.
We bado mdogo sana. Siku ukikua ndio utajua kwa nini nafanya hivi. Na sio kwamba nafanya kama mimi napenda. Hapana. Nafanya kwa ajili ya kuinua chama. Hivyo basi usije ukaniingilia tena katika mipaka yangu.
Sawa, lakini wewe hujisikii vibaya? Hujisikii vibaya kuona wanakijiji wote wanatusema kwamba sisi ni wachawi? Hujisikii vibaya kuona unahusishwa na mambo ya kijinga kijinga? Unadhalilisha familia yetu. Na kitu ninachokumbuka, wakati mama yetu bado yuko hai, mimi na wewe ndo tulikuwa mstari wa mbele kumkataza asijihusishe na masuala ya kishirikina. Tulikuwa tunamkataza asifanye masuala ya kichawi. Lakini baada ya kufariki, dada umebadilika na hatimaye wewe ndio umekuwa mchawi. Haukuwa hivi.
Achana maneno ya watu. Ila naomba nikushauri jambo. Ukipata mwanamke ni heri mkabaki kuwa wachumba kuliko kufunga naye ndoa, kwa sababu siku zote itakuwa inakugharimu.